Naam, karibu mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Kaisedo Abongo, Derek David Kahimba na ripoti kutokea hapa mitaa ya stesheni Kaburi Moja. Nia na madhumuni yangu niweze kukufikishia na nikupashe mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado huja subscribe Chapesa Media, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko na Salumu wa Young Africans, tunazungumza yale ya kimichezo na burudani. Salumu, uko poa lakini?
Mimi niko mia chini ya mia plus. Namshukuru Mungu, siku ya leo njema kabisa, siku ya Ijumaa tuko pamoja, sijui nyinyi mmejisikiaje?
Uzima upo lakini?
Mia chini ya mia plus.
Familia iko bulbul.
Bul bul burudani. Tunamshukuru Mungu.
Young Africans kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Goli 4-1 dhidi kwa wagosi wa Kaya Coastal Union.
Ndio. Ndio. Ni mwendelezo tu. Ukitaka kuona Yanga ina ubora kiasi gani, anzia magoli yalipoanza kufungwa. Kaja mtu kafa moja, kaja mtu kapigwa tatu, kaja mtu kapigwa nne, kuna mtu anafuata mwendelezo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mwendelezo mzuri na mambo ndio kwa burudani zaidi. Kwa hiyo majibu unayo mwenyewe.
Kaja mtu?
Kuna mmoja akapigwa moja. Akasema kajimudu dakika 20, dakika 20 kacheza yeye. Baada ya hapo game inakwisha apigwa hichi moja. Nimejitahidi. Bingwa mimi, mwaka bingwa mimi. Sawa baba. Aliyefuata kachezea ngapi? Tatu. Sawa. Utaona namba inaongezeka. Aliyefuata apigwa ngapi? Sawa, na mechi na JKT. Na mimi nawaambia wana Yanga wasiseme Yanga ana mechi na JKT, waseme JKT ana mechi na Yanga. Hivi vitu tofauti. Chapesa. Hivi vitu tofauti. Haiwezekani mimi kapigana na Tyson leo eti Tyson anapigana na mimi. Hapana, mimi ndio napigana na Tyson.
Wewe ndio unaenda kupigana na Tyson.
Kwa ule mwendelezo mfululizo wa magoli yale ndio nawaambia kitakachomkuta JKT watu wasilalamike, watu wasilaumu. Umeelewa? Ni katika kuonyesha ubora wa klabu ya Yanga Afrika. Umeelewa? Ni mwendelezo. Na hawa kuna watu wako nje bado hawajagusa dimba, hawajagusa. Kina Sele bado, kina Aziz Ki bado, kina na, kibao bado. Umeelewa? Kwa hiyo naona kabisa kama hujapata goli dhidi ya Yanga kwenye mechi 5 6 hizi hapa za karibuni, sitegemee kuona timu ikipata goli ndani ya Yanga, kwenye goli ya Yanga Afrika.
Kama hujapata goli?
Kama hujapata, sio kushinda. Maana kuna kushinda kupata goli. Hao waliopata goli yani bonus. Wakati mwalimu anahitaji mechi 8 mpaka 10 kwa kocha yake imekaa barabara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama hao waliopata goli hapa, hao wamepata dhahabu iliyochanganyika na almasi. Wamepata dhahabu iliyochanganyika na almasi kwa pamoja. Kupata goli tena mbele ya Yanga au dhidi ya Yanga huko tunapoelekea ni mtihani kwa vilabu vyote. Ndio maana kaanza mmoja anajiita mkubwa kachukua kimoja, akaja mdogo wake akachukua tatu, akaja mwingine kachukua nne, mwenye jezi kama ya kwake, anakuja mwingine, namba itaongezeka. Hata ile wa jana mimi niwashukuru sana, nasikia Tanga kuna wachawi wengi sana waganga. Habari nilionayo Tanga wachawi waganga wako wengi sana. Yaani pale jana wamepunguza. Jana wamepunguza, zile nne wamepunguza. Yaani zote zingeingia kambani pale, mtu kala 10 kala 8 jana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na kazi wanaofanya kazi hapa, mambo yanaenda sawa. Wamekula chuma 4 inatosha kuonyesha kiasi gani Yanga Afrika imedhamiria kuonyesha kwamba wanatetea ubingwa wao, lakini usajili huu si usajili wa NBC.
Hii haikuwa target ya NBC.
Sio target ya NBC. Hii leo ukimtuma Yanga pap La Liga anakipiga. Pap Bundesliga anakipiga. Watu walionao wanatosha, wanashiba. Watu walionao wanashiba. Kwa hiyo niwaambie tu watu ambao wanafuatilia Yanga Afrika wasifuatilie Yanga, wafuatilie vilabu vya na Yanga Afrika.
Dalili njema huonekana asubuhi.
Ndio.
Yanga Africans anarejea kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Nini hasa ambacho mnakitarajia na kukiona kwenye msimu huu?
Lengo kubwa ni ku maintain status yetu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba pale tulipo tunaendelea, tulipoishia tunaendelea, na swala la kuongoza ligi swala la kawaida sana. Tunahitaji kutetea ubingwa wetu mara mfululizo, mara kadhaa mfululizo. Tumeshawaambia watu tunahitaji kutetea vikombe vyetu, na huu ndio sababu na njia ya kwenda kutetea ubingwa huu. Tunaongoza. Ukiona mtu anaongoza, Yanga hajacheza. Akicheza Yanga matokeo anayapata, ndio utakapoandika hivyo mpaka mwisho wa msimu ni issue yake ni hapa.
Unasema?
Nasema hivi, ukiona mtu akaa juu ya mstari, ujue Yanga hajacheza.
Hapo unamaanisha nini?
Na tulikuwa tukiwaambia watu wote.
Simba alishawahi kukaa hapa.
Eh? Kukaa sio tatizo, nimesema kama anaongoza, kuna mtu ana nafasi yake hajacheza.
Simba alishawahi kukaa.
Kwa hiyo Simba ataongoza, JKT ataongoza. Ukiona Yanga anacheza, ndio anachukua nafasi yake. Ndio mamlaka.
Mwenye mamlaka ya kushikilia ligi ya msimu huu, kwa sababu haina usajili wake sio usajili wa NBC. Kwa hiyo tunaamini wote ambao ndani ya NBC wapo kwenye hasara kubwa kuhakikisha kwamba watagombania wao wenyewe nafasi ya pili kwenda chini huko. Sio nafasi ya kwanza. Yuko kwenye nafasi yake, yuko kwenye nambari yake. Nambari yake imetoka. Kama Kabeti kweli ana Yanga. Yes. Mwenye nambari yake ni moja tu, anajulikana. Dar es Salaam Afrika chini ya uongozi Engineer Hersi, lakini jemedari GSM ndio anafanya ya mambo haya ya matamu zaidi.
Shishaman Peter Shalulile goli moja, lakini kwenye jana mchezo wa jana nimemshuhudia mwa Football Video Support ikikataa magoli ya Peter Shalulile. Yamefikia magoli matatu sasa tayari ashakataliwa.
Katika watu ambao tunafurahi sana Yanga akinyimwa magoli ni sisi hapa. Umeelewa? Yale magoli ya utata Mimi nafurahi sana akikataliwa. Hii vilabu vingine ambavyo vina nyimbo ya kuonewa wajifunze. Tunataka magoli kama yale ya kina Mudasi unayaona, ya kina Sebao unayaona, Magoli yanayo hayana shaka. Kwa hiyo hao wanakuwa na wasiwasi shauri zao. Na ndio tunawaambia hii VS yenu, hii VS yao, hii VS yetu. Umeelewa vitu vyote vinaongea mimi? Itafika wakati watu wataikataa. Kwa sababu kuna watu wanategemea watumie nguvu zao, mabavu yao wapate mafanikio, lakini hii VS itawakatalia, itawanyima ushindi. Lakini Yanga Afrika kama unavyoona, kikulisho bora kinajua chenyewe. Watu mechi mbili kadi mbili nyekundu, hapo Kagoma hajapata, Tule hajapata na wengine wanasubiri. Red card.
Kagoma,
Yep, Kagoma hajapata bado hapo inamsubiri. Tule hajapata bado inamsubiri. Na yote haya yatathibitika ukicheza na Yanga na vilabu vingine. Wao wameitaka VS, ipo mjini VS. Hongera sana TFF na bodi ya ligi. Iendelee kuwepo. Utagundua kibovu kipi na chenye thamani ni kipi.
nyinyi mnaungana nayo.
Sinaungana nayo. Sisi kile kilicho bora kama ilivyo Yanga Afrika tunaamini. Sisi tumepaka ya njano, tumepaka ya njano. Hatukatai. Si matokeo. Na ndio tufike dunia nyingine. Ndio dunia hiyo tunaenda nayo. Kwa hiyo tunahitaji wote wenye kuonyesha uthamani yao, ubora wao, waamuzi wajifunze kama sasa hivi dunia iko hivi. Tunahitaji kilicho bora. Yanga achukue ubingwa mwaka huu bila miruzi.
Kuna tayari watu washaanza kulalamika.
Mingi miruzi. Watu wanakatika barua, watu wanaandika piga simu wao, inakuhusu nini? Wewe kama kiongozi wa klabu, boresha klabu yako. Mwisho wa siku mwana wewe sio kiongozi. Mwisho wa siku wewe sio kiongozi. Mkandarasi. Sasa mkandarasi nini mjini hapa? Umeelewa? Kwa hiyo ninachowaambia watu,
Hapo mbona kama unamsema mtu hivi?
sema mtu, mimi nimetoa kodi tu hapa.
Kuna watu na wewe mwisho wa siku
Kuna watu walalamika, mzee Mangungu alitisha kikao katikati hapo, akafanya uchaguzi. Wakasema kikao sio halali. Sasa uhalali huo sio umepata wapi? Na juzi baada ya matukio baadhi yameendelea, watu wanaandika barua. Barua unapeka wapi? Wewe kama nani? Umeelewa? Kwa hiyo tunawaambia kama unajiona nafasi yako ipo kwa Muhindi, kama nafasi yako ipo kwenye bodi ya nini? Kaka ni nafasi za bodi. Waachie mamlaka ya kumiliki ya kuongoza vilabu kisheria, kikatiba, waongoze vitu vyao. Hiyo ndio siku nao.
hilo dongo laenda wapi?
Hiyo dongo na popote ambaye mtu anajiona mshabiki anaingilia kwenye kazi ambayo sio kisheria, ambayo sio ya kiuongozi. Yoyote ambaye anaingilia uongozi ulioko madarakani ambao upo kikatiba, mimi namshauri aachane na mambo hayo. Aende ashabikie, apende kile anachokipenda, lakini asiingilie vitu vingine.
Nimalize na hili hapa. Wale wanaomfananisha Shishaman Peter Shalulile na Ibrahim Doumbia unawaambia nini?
Kwanza niwaambie, niwape pole, pole kubwa mno. Doumbia ametoka kwao na goli ngapi? 17. Anafika hapo tumeona CECAFA mpaka hapa alipo ana goli ngapi? Katika ligi ana goli ngapi? Anapanda anashuka. Kwa hiyo ukijua mwanao mwaka jana kwa mtu wa tatu, huu wa nne wa tano anashuka chini, huyu hafai, hamisha shule au piga chini abaki nyumbani za. Kazi hamna.
Sema
Kazi hamna. Usifananishe kuku wa kienyeji na kuku wa madoli, tofauti. Shalulile ni mchezaji wa standard yake, na kuna wakati mtamuona watamkataa. Kama mtu mechi moja ana mechi mbili, kabia goli moja, sawa? Mpishi anakuja, una mechi za ngapi za kushinda? Mechi ya JKT kesho kutwa hapa, angalieni. Anatoa chuma hizi, chuma tatu. Shalu. Sasa utakompea na mwingine ambaye anazurura mtaani.
Stefan Aziki hajarejea bado.
Mpishi, sasa majina unalima jina watu. Kuna mpishi yuko juu. Hajaingia bado, akimpigia Shalu amemkataa. Kwa tunaamini kabisa yuko Sele, Selemani we bado wako. Wao kina Majeruhi kina Mzize. Ndio maana nawaambia kama kupata matokeo katika Yanga hii ya mechi 3 4, usitegemee kupata matokeo mengine mbele ya safari.
Bwana, shukrani sana.
Mimi nikushukuru sana wewe, karibu sana siku nyingine, 100 chini ya 100 plus.
Welcome again.